ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika asri hii tunaoishi ni jambo gumu sana, ni sahali sana kwa mtu kuteleza. Kwa tutatakikana tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala sunna. Jambo la pili katika asbab za thabat ni mtu wa sunna kuisoma sunna. Haitoshelezi mtu kusema kuwa mimi ni mtu wa sunna, lakini ukimtizama yuko mbali kabisa na kuisoma na kuielewa mfumo waliokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Na nikizungumzia hilo naingia katika kusoma kutubu salaf, vitabu vya wale wema waliotutangulia. Alhamdulillah, katika njia nzuri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kupitia njia hizo alimfunza mwanadamu ni kupitia kalamu. Allama bilqalam subhanahu wa ta'ala. Na kupitia kalamu ni hivi vitabu ambavyo wameandika wale waliopita wakawaachia turathi wale watakaokuja mbele. Sheikh Rabi' rahimahullah ta'ala ana kalima ambayo ni mashuhuri sana, takriban yote mshaisikia, bali wengine huiweka ndio ringtone ya simu zao. Bainana wa bainahum alkutub, bainana wa bainahum kutubu salaf, baina yetu sisi na ahlul bid'ah ni hivi vitabu, baina yetu sisi na hawa wanaodai sunna ni vitabu vya salaf. Je, wale wanaovyuoni walioko huko nyuma wasemaje? Watuelekeza vipi? Basi tuangalie huko. Na kuna vitabu waweza kuishi wewe maisha yako pengine usivione, sababu hawataki watu wafahamu. Watu wakivisoma wataelewa mengi katika yale ambayo wao hufanya talbis na kuwakanganya wasikilizaji. Nitataja mizani. Kupitia mizani hii mtu wa sunna salafi atamfahamu yoyote ambaye ni mkweli au si mkweli katika madai yake kuwa huyu ni salafi, ni mtu wa sunna. Sababu usipoelewa hapa waweza kujiona kwa kwenye njia na hali ya kuwa umepinda. Jambo la kwanza muhimu sana, Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha jambo muhimu sana katika maisha yetu. يقول عليه الصلاة والسلام كما في حديث أبي هريرة رضي الله عنه، والحديث في مسند الإمام أحمد وعند أبي داود والترمذي، قال عليه الصلاة والسلام: دين المرء على دين خليله. Dini ya mtu iko katika dini ya kipenzi chake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, basi na atizame mmoja wenu ni nani rafiki yake, kipenzi chake anayekuwa naye. Mu'min hana ruhusa ya kufuatana na mtu yoyote, bali ni wajibu juu yake yule anayefuatana naye awe ni yule ambaye sheria imemridhia yeye kufuatana naye. Kwa mfano, katika mambo ya kawaida, mzazi hawezi kumwona mtoto wake afuatana na fasik, mfano mvutaji bangi. Wamuona mtoto wako ndio rafiki yake mkubwa, Bila shaka yule mzazi atamnasihi mtoto wake na kumwambia, mwanangu, yule unayefuatana naye si sawa wewe kufuatana naye, atakupoteza yule. Sasa hili ni katika jambo la ufiski, jambo la maasi. Basi kadhalika katika dini, mu'min hana ruhusa ya kufuatana na yoyote. Mu'min hana ruhusa ya kumsikiliza yoyote akadai kuwa mimi nina uhuru wa kumsikiza ninayemtaka na uhuru wa kukaa na ninayemtaka. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam atutahadharisha kutokamana na kuishi maisha ovyo ovyo kihivyo. Akasema, dinul mar'i ala dini khalilihi, na katika riwaya arrajulu ala dini khalilihi, mtu yuko katika dini na mwenendo wa kipenzi chake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, chunga sana, tizama uko na nani, watembea na nani. Na hapa ndipo wanapokamatwa ahlul bid'ah. Aweza kuja mtu wa bid'a akajidhihirisha mbele ya watu wa sunna kwa yeye ni mtu wa sunna, kuna watu wa sunna, akaficha ficha, akafanya talbis mpaka pengine baadhi ya watu wakachanganyikiwa. Lakini kwa wale wanaofahamu, katika kitabu Ash-Sharh wal-Ibana ala Usul ad-Diyana kinachojulikana kama Al-Ibana as-Sughra ya Abi Abdullah Ibn Battah Al-Ukbari rahimahullah ta'ala, na huyu mwanachuoni alikufa katika karne ya 4 mwaka wa 387 huko nyuma katika salaf. Kanukuu katika maneno yake hapa sema, qala Suleiman ibn Daud alayhi salam, la tahkumu ala ahadin bi shay'in hatta tanzuru man yukhadim. Na kwa maana ya maneno haya wamezungumza salaf sana, kwa usimhukumie mtu kwa chochote kabla hujamhukumia kuwa huyo ni mtu wa aina gani. Mtizame afuatana na nani, rafiki zake ni nani, yeye anapokwenda anaporudi yuko pamoja na nani. Ibn Mubarak rahimahullah ta'ala, kama anavyonukuu Ibn Battah sema, waqala Ibn Mubarak man khafiyat alaina bid'atuhu, yoyote ambaye bid'a yake imefichikamana sisi hatuioni kidhihiri. Ukimwona umuona yuko na watu wa sunna, ukimwona ajidhihirisha kuwa ni mtu wa sunna, kwa bid'a yake imefichika haijaonekana, lakini yasema lam takhfa alaina ulfatuhu, lakini kuna kitu hawezi kuficha. Wale anaowapenda anaokuwa nao hawezi kuwaficha. Huwezi mtia rafiki yako mfukoni wakati watembea ukamwona yule mtu wa sunna yuaja, na wewe umekaa na jitu la bid'a hapa bavuni, ukamchukua ukamtia mfukoni, huo huwezi ficha. Watu wakuona wewe watembea na nani, wafanya dawa na watu wa aina gani, nani yuko na wewe. Na hapa salafu walikuwa na maneno mengi sana wakisema, kana yaqulu al-Imam Muhammad ibn Ubaidillah al-Ghallabi rahimahullah ta'ala, yatakatamu ahlu al-ahwa kulla shay'in illa at-ta'aluf was-suhba. Watu wa bid'a waweza kukufichia kila kitu isipokuwa wale walio na mahaba na wao, wale walio na usuhuba na wao, hao hawawezi kuwaficha, hao watakuwa wazi. Aqallu shay, hata kama ukumuona na wao, wanapotahadharishwa kutokamana na hawa hutoa udhuru nyingi sana, lakini wajua haina haja, huyu yuko na wao.
Asikufichie bid'a yake ukachanganyikiwa. Kwa mtu wa sunna atakikana awe macho. Na hapa nitaeleza mfano mzuri sana wa haya tunayozungumza, na nyote mfano huu mshausikia tena mara nyingi sana, lakini naurejelea min babi wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Sababu maswali haya yamekithiri mengi, fulani yule, je ni mwenzetu yule mtu wa sunna yule? Sikiliza maneno katika al-Ibanatu al-Kubra pia Ibn Battah rahimahullah ta'ala عن يحيى القطان قال: لما قدم سفيان الثوري البصرة. سفيان الثوري إمام من أئمة السنة معروف علماء الحديث. Alipokuja Basra jaala yanzuru ila Rabi' yani ibn Sabih. Salaf walikuwa hawana mchezo katika dini yao. Haendi mtu akasema kuwa yule fulani bwana amekaa msikitini pale, si azungumza, nitachukua mazuri nitamwatia mwenyewe mabaya. Utafikiri kapewa chungio kutoka mbinguni, atembea nalo kwenye bichwa lake. Yeye wajua kuchunga ile nzuri ile mbaya. Kwa maneno yake hii haya anayozungumza ashaonyesha kuwa haelewi. Nani ana chungio amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala adai hapa kwa hili chungio mmepewa mimi, nikiliweka hapa hata ukasema nini, yale yako yatabakia na wewe, yale mazuri ndio nitayapata. Kuna watu watembea namna hiyo. Salafu walikuwa hawafanyi mchezo katika dini yao. Wallahi lau kama mmoja wetu leo Allah atamuonja na mtihani, afana Allah wa iyyakum, wa maradhi tu, akawa ataka kutibiwa yale maradhi, ikabidi kwa mfano afanyiwe upasuaji, wale madaktari wale watachujwa mpaka utashangaa. Daktari fulani anasema atanifanyia operation, pale pale mwenzake ataambia, angalia, kabla hujaamua kuna fulani alimfanyia, fulani alimfanyia, nenda kawaulize. Atakwenda atauliza yule daktari vipi, mpaka apate uhakika, kisha ndio ile atibiwe. Wajua, nikizungumzia jambo la maradhi labda ni kubwa. Sokoni kuna watu mpaka jambo lao la sokoni pia washauri wenzao, wauzaji tomata wengi, nyanya ni waite ndugu zetu ni wengi, mimi wananunua kwa fulani, wasemaje bwana? Mwenzake ambaye yule mwizi kweli, wewe tu uchunguzi, ukirudi nyumbani zile tano huwa ni nne, amekuibia moja, basi mtaani ataelezewa habari huyo mtaa mzima, fulani bwana mwivi bwana, msiende kununua tomato kwake. Kiufupi, kila mmoja wetu ajua jambo la aljarh wa ta'dil, lakini katika matumbo yao. Ikija katika dini utasikia kazi yao kuingilia watu tu wale. Basi mbona akusalimika muuza tomato kwako? Mbona akusalimika muuza vitunguu? Lakini katika dini yake yuradhi dini yake patapotea, aichukue kwa mtu yeyote. Wakati salafu waambia inna hadha alilma din, angalia namna wanavyolienzi jambo la dini yao. Hii ilmu ni dini. Fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, tizameni makini dini yako waichukua kwa nani? Nani anayekufundisha dini yako wewe? Ama wenda tunanasikia nasikia huko watu wa kwetu huko mashallah, kwa ile nasikia. Wewe umsikia mtu akuuliza swali, nasikia, wewe wasikia tu, si uhakikishe. Sasa salaf walikuwa wakienda mahali, kabla ya kwenda kwa mtu yoyote mwanzo uliza yule bwana yuko vipi. Wallahi ahlul hadith walikuwa wakimchunguza mtu mpaka mmoja kuuliza, wataka kumuozesha wewe nini? Mpaka mmoja amuuliza mwenzake, wataka kumuozesha? Mbona muulizia sana? La, ni zaidi ya kumuozesha dini yake. Hawezi kujaribu katika dini. Sasa hapa tumuona Sufyanu Thauri ajulia kuhusu jambo la huyu bwana.
Jaala yanzur ila ar-Rabi' wa qadrahu 'inda an-nas, atizama namna anavyoheshimiwa na watu na cheo chake baina ya watu. Saala ayu shay'in huwa, akawa awauliza watu, yule bwana yuko vipi, yule madhehebu yake ni yepi? Na kwa kuwa watu wa kawaida ni wengi ambao hawafahamu, kama hapa sasa hivi kuna mumayya wengi huku Mombasa, wakiulizwa wasemaje kuhusu fulani, mimi naona salafi yule. Hebu sikiliza makini bwana, wacha kuruka haraka haraka. Auliza huyu bwana, yule bwana dhehebu lake ni lipi? Qalu ma madhhabuhu illa sunna, sisi hatujui madhehebu yake yule bwana isipokuwa ni mtu wa sunna. Akisimama bwana yasema qala Allah qala rasulu. Unajua kuna mizani ya kikhurafi. Mizani ya kikhurafi, mtu yote anayepinga maulidi wahabi, unaelewa? Ingawa siku hizi yule wahabi sana, yule wahabi kidogo, yule wahabi, lakini yule wahabi ana afadhali, lakini kuna yule matata sana. Sasa huku kwetu kuna mizani hiyo. Ukipinga maulidi wewe basi wewe mtu wa sunna. Kumbe wajui kuna mambo mengi yafanana na watu wa maulidi tu. Kuna mengi mengine, sema watu tofautiana tu katika ule kule kuzama kwenye uovu na bid'a. Bwana yule sisi hatujui isipokuwa ni mtu wa sunna. Swali la pili lazima siona ndio umesalimika. Man bitanatuhu, sawa mimi nimekubali, nyinyi mwasema dhahiri yake ni mtu wa sunna. Yule bwana marafiki zake ni nani? Akaa pamoja na nani? Ni swali muhimu sana, na hapa ndipo nilipopalenga. Akaa na nani? Mshamtizama akaa na nani? Qala ahlu alqadar, ala yule wakana ahlu alqadar, walio na bid'a ya qadariya, wanaopinga qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu wakana wao. Qala huwa qadariyun, yule bwana yuko katika madhehebu ya hao watu ni qadari. Kwa ukija hapa na mtu akwambia lakini yule bwana azungumza mambo ya manhaj, azungumza mambo ya usul za ahli sunna, man bitanatuhu, yuko pamoja na nani? Yuko pamoja na watu wa haki ama na watu wa batil? Yuko kidogo kidogo, ajua kidogo ateleze, kuna mahizbi hizbi. Huwa hizbiyun, huyo ni hizbi, asikufiche wewe. Mimi nakumbuka da'wa salafia ilipoanza mwanzo, ilikuwa mtihani sana. Yani wewe kusema wewe uko katika manhaju salaf, na si kitambo mjue, kama miaka 20 25 iliyopita, wewe kusema salafi hapa Mombasa, Allahu akbar, uonekana kama shetani. Na nakumbuka vizuri sana mahizbi, msifikirie kwa sahau, na kumbukumbu ziko, mpaka wengine wakitoa khutba wakizungumza kutofaa mtu kujinasibisha na salafi, bali kuna wengine mpaka kufikia kuzungumza wakawaita salafiyun salafia jadida. Lakini alhamdulillah walfadlu lillah subhanahu wa ta'ala wahdahu, salafiyun wakakaa wakafundisha watu wakasomesha. Niwaambieni kitu, sisi tukiwa vijana wadogo, mimi sikumbuki kuna darasa hapa Mombasa isipokuwa Ramadhani tu, na kama mtu yajua kulikuwa na darasa siku zingine ambayo kuendelea tuambie hapa, labda mimi sijui Mombasa, ninazaliwa hapa, sijui mimi ati kuna darasa kila siku. Lakini masalafi waliwatia mashekhe wa kihizbi adabu. Watu walipoona kwa wale watu wasomesha kila siku darasa, mpaka walikuwa wakisema nini bwana wale darasa alfajiri, darasa dhuhuri, darasa lasiri, darasa tu hachoki. Kwa sababu watakia watu kheri, watakia watu wajue dini yao. Tukenda na hilo, watu wakaanza kufahamu kumbe Ibn Baz pia alikuwa salafi na maneno yake haya hapa. Ibn Uthaymeen pia alikuwa salafi na maneno haya.
Na Sheikh Al-Albani ndio kabisa ana sharifa swa ana salafi. Sasa ikawa hili jambo washafedheheka, watu washaanza kuelewa. Hizbiyun wana tactics bwana, ikabidi wao wajigeuze wajifanye wao ndio masalafi. Sasa lakini sisi ndio wakikweli, wale warongo. Si nyinyi mlikuwa msema haifai bwana, mbona mmegeuka? Hawa watu wajua namna ya kugeuka ajabu. Mimi sijaona watu kama hao. Wasikiliza kundi laitwa Ikhwanul Muslimin. Hili kundi sura yake wakiwa ndani ya Saudia lingine, wakiwa Yemen lingine, wakiwa Tanzania lingine, wakiwa Kenya. Yani wao watawaangalia nyinyi mko vipi. Wasemavyo wa Misri, zayyak kathir, mfano wako kuna wengi sana. Nakumbuka kulikuwa na mashekhe wa Kimisri wakiletwa pale Majengo pale, kuna msikiti waletwa, basi waje wakitizama watu hivi, kama wewe ni khurafi, wewe hujui khurafi, wewe hujui khurafi, atakufundisha ukhurafi zaidi ya ule uliokuwa nao. Na kama wewe ni mtu wa sunna, wewe hujui sunna, atajifanya yeye ni mtu wa sunna kuliko wewe. Na hili maa asaf yani liko sana kwa ndugu zetu kutoka Misri, si wote lakini liko. Sasa tulikuwa tukiwaona, wamuona mtu ajifanya mtu wa sunna kumbe siye. Ikhwani aweza kubadilika sura yote unataka. Sasa jamaa hawa walipoona kuwa tukibaki hivi tulivyo sisi watu washaanza kutambua, ikabidi ni lazima waanze kuzungumza kuwa wao pia wako katika manhaju salafi, lakini kujaribu kufanya taan kwa salafiyin kuwa sisi tofauti yetu ni kadha wa kadha wa kadha, anza kufanya taan. Lakini tuwaambia ma madhhabuhu illa sunna, kauliza man bitanatuhu, qalu ahli alqadar, qala huwa qadari. Ibn Battah rahimahullah ta'ala akafanya ta'liq katika hii athara, qala rahmatullahi ala Sufyan ath-Thawri, rahma ya Allah iwe juu ya Sufyan ath-Thawri, laqad nataqa bilhikmati fasadaqa, ametamka maneno ya hikma na amesema kweli. Waqala biilm, na akazungumza maneno kwa elimu. Fawafaqa alkitaba was-sunna wama tujibuhu alhikma, akafikiana na Qur'ani na Sunna na kile kinachoambatana na hikma. Akaendelea, ويدركه العيان ويعرفه أهل البصيرة والبيان. Hili jambo utaliona kwa macho yako. Kuna watu wanaodai kuwa ni watu wa sunna, lakini ukiangalia kwa macho yako, je, huyu mbona huko na watu wa sunna? Mbona wewe uko na hizbiyun na wadai wewe ni mtu wa sunna? Mbona hatukuoni ukiwa pamoja na ahli sunna? Hapo ndio utakapomtambua. Kisha akatoa dalili katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum. Hii aya leo kama ungesoma ungeambiwa hii aya inashuka kwa makafiri, tuletewa sisi. Wana nasibu katika hili. Msiwafanye watu wenu wa karibu, marafiki zenu wasiokuwa nyinyi, msiwafanye kuwa ni watu wenu na si katika nyinyi. Al-Imam Al-Auza'i rahimahullah ta'ala asema kama katika kitabu Thiqat Ibn Hibban, qala Al-Auza'i idha ra'aytahu yamshi ma'a sahibi bid'atin, ukimuona mtu atembea na ahli bid'ah, jitu ya bid'ah, wa halafa laka annahu ala ghairi da'bihi, kisha ukamwambia mbona wewe si mtu wa sunna bana? Wallahi mimi siko katika manhaji yake yule, mimi siko na yeye kabisa, basi tutofuatana, lakini mimi siko na yeye.
Akakuapia wallahi, qala fala tusaddiquhu, usimsadikishe muongo. At-tuyuru ala ashkaliha taqa, siku zote ndege hutembea katika kabila lake la wale ndege. Mimi nikuulize swali, wewe ushamuona kunguru hata siku moja atembea katika msafara wa njiwa? Mumuita njiwa, watu wa kwetu Majengo muita dushi. Dushi. Na ndio maana saa nyingine watu wa Majengo wana maneno, akwambia ulikuwa shekhe lini, sijui ulikuwa pura madushi wewe. Ukiambiwa maana yake ulikuwa utumia panda ile kupiga njiwa. Hawa njiwa huwa asubuhi ukiwaangalia utaona wakiruka watembea pamoja, kulia kwenda vizuri na pattern kulia kisha kushoto. Kama hujaona leo asubuhi, kikaa hivi angalia pale pale utawaona waruka pamoja hivi. Nikuulize, ushamwona kunguru hata siku moja angepita katikati yao kisha yuenda pamoja na wao? Na akiingia kunguru juu ataka kumla mmoja. Unakwambia kweli? Manake hata hajui ile patani yao. Wale wakienda kulia litaharibu lile, litakwenda kushoto, litakwenda hivi, alielewi dudu vule. Sasa ndio mfano wa mtu wa bid'a kukaa akasema kwa ni mtu wa sunna. Ama wewe mtu wa sunna ukakaa nao, haiwezekani, huwezi kumwona nzi yuko katika nyumba ya nyuki, huwezi kumwona hata siku moja nzi akitembea na nyuki. Na nyuki huwezi kumwona kwenye mzoga hata siku moja, utamwona kwenye maua, kwenye vitu safi safi. Na lau kama ingelikuwa nzi waruhusiwa kuingia kwenye sehemu wanaotengeneza nyuki asali, ataleta maafa, ataharibu. Na katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata yule nyuki mwenyewe pia akikuuma, wewe ushaumwa na nyuki, wewe kubakishia nini? Yeye kubakishia ile sindano yake, sio? Alafu akiruka ile sindano yabakia na matumbo yake. Yani nyuki akikuuma wewe, akiruka yale matumbo yake hubakia pale, kisha yuenda kufa. Ama mjui kama nyuki akikuuma yeye wafa, sio msema hivyo? Ushajiuliza kwa nini wafa? Subhanallah, kwa hikma ya Allah, kwa sababu wewe waweza kuwa na uchafu, damu yako ina uchafu na aweza kupeleka ule uchafu kwenye asali, na asali ni shifa linnas, ni dawa ile, wasije akaleta uharibifu. Nyuki mwenyewe akienda akikuuma tu wewe, huyo ashajihukumia kifo, wafa. Sasa vipi upate nzi aishi pale ndani? Haiwezekani. Nusus ambazo zafungamana na haya ndiyo yasema ni nyingi sana, lakini mimi nilikuwa nataka kutoa tambihi tu kwa wakati ambao tunao, kuwa tuchungeni sana na wale tunaosikiliza, tunaotembea na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili nikizungumza nilizungumza kwenye muhadhara mrefu, aliwafundisha sahaba jambo la tamayuz, kujiweka kando na watu wa batil, ili Muislamu ajulikane huu ndio Muislamu. Na lau kama wallahi ahlu sunna watalegeza kamba na ahlu bid'ah, watu watachanganyikiwa, hawajui haki ni ipi na batil ni ipi. Na haiwezekani kuwa wewe watembea na watu wa bid'ah isipokuwa wadhihirisha tu kama mtu una nyuso mbili ambao si sawa. Itakuwa watumia njia wanaotumia wanafiki. Kwa ujiepushe na hawa watu ili ujulikane ni mtu wa sunna yule pale na mtu wa bid'a yule. Wallahu musta'an. Kwa nusus kama nilivyotaja ni nyingi, lakini hii ni mizani itakusaidia sana katika maisha yako ayuha salafi, kumfahamu kuwa huyu ni mtu wa sunna au ni mtu wa bid'a. Tutazungumza maneno mengi, lakini wewe shika hapa tu. Man bitanatuhu, ni nani wenzake? Basi hapo tu. Na ahlul bid'a mashallah siku hizi hata mumayya hawa wanaolainisha misimamo hao, ambao kwa kila mtu yule mtu wa sunna, yule mtu wa sunna, yule mtu wa sunna, huwa walaini kwa watu wote isipokuwa masalafi.
Yani watu wote kwao wao walaini, lakini wakifika kumzungumzia salafi, Allahu akbar, asadun, utamuona simba. Na sisi tuwaambia asadun alayya wa fil hurubi na'amatun. Wewe unataka kujifanya simba kwangu, ukienda kwenye vita wa mbuni, waficha kichwa chini ya mchanga. Ukiwa na watu wa bid'a mbuni, ukiwa na watu wa sunna simba, si sawa. Alafu waliokuambia kuwa watu wa sunna watu wa kuchezewa nani? Yaani umekosa watu wote wa kuwapiga nyundo kuona sisi, si hivyo? Sisi tuna vibuyu, kama una nyundo tuna vibuyu. Na mimi nawaambia kila siku watu wa bid'a wanasema wewe mkali, nyinyi mshawasikia wao wanazungumza. Kwani sisi tulizungumza wakati wao nyamaza? Kinyamaza sisi tutanyamaza, lakini haiwezi kuharibiwa hii dini kisha ukawa washambulia watu wa haki, kisha ukatarajia watu wa haki wakae wakutizame. La, si sawa. Hata kwa wao itakuwa si sawa kunyamazia wewe. Kuna mmoja alikuwa akisema sana hapa hapa hizbi moja kila Ijumaa, basi na wale watu wake sijui utumia watu gani bwana, nikatumia mimi klipu, ashambulia huyo na yuakasirika, sura mpaka abadilika, na mikono miwili akitoa hutuba ya Jumaa, si kidole. Sunna ni hivi, watu wazungumza hivi, wafoka taratibu taratibu ya akhi, ungelikuwa una bugizi kabla hujapanda Jumaa, maana naona upande na pressure. Alipoanza kuzungumzwa siku ya kwanza tumisahau, naketi hapa nazungumza, wallahi sijui nimepata message ngapi kutoka Saudia, haifai ndugu yenu, mnasihini pole pole, mfanyeni hivi. Nikamwambia ngoja baada ya wiki tutazungumza, baada ya wiki moja, kisha tukae chini tuzungumze. Hawa watu washambulia sana watu wa sunna, lakini siku watu wa sunna watazungumza, wataitwa mafidhuli, wataitwa kadha, wataitwa kadha. Na wewe ukitaka kuwajua, angalieni, angalieni. Na hakuna watu wanaodilia uadilifu na insafu kama madhalimu. Siri moja chukua, uone wale watu madhalimu wale wamefanya haifai bwana, watu watakana wana uadilifu bwana, ujue huyo ndo dhalimu. Darabani wa baka thumma sabaqani ila alqadhi washtaka, yeye ndo yuanza kukupiga kisha yualia, kisha akutangulia kwa kadhi aenda kukushtaki wewe sasa, na wewe ndo mpigwa. Sasa utaona hawa mumayya wao ni walaini kwa watu wote isipokuwa salafiyun. Wakigeuka kwa masalafi wazungumza kwa maneno makali sana ya ususuavu. Hasa tuwauliza, nyinyi mwadai ni watu wa sunna? Mbona ndugu zenu wa sunna mwashambulia? Sasa wewe kuwa macho, kun yaqidhan ayuha salafi, kuwa macho kabisa. Sije mtu akaja tu, mimi pia ni mimi salafi. Sasa mbona wakaa na wale anawapa nasaha? Kadhabu. Nasaha utatoa siku moja utakaa na wao. Haya, kuna watu wajuaje kwenda kutoa nasaha? Hatukubali. Wataka mara ngapi atoe nasaha? Mara moja. Mbona iwakaa na wao? Na hii ni talbisi nyingine wanaoifanya. Wajuaje kwenda kutoa nasaha? Mbona tumuone akirudi nyuma? Arudi. Haya, tuseme umekwenda kutoa nasaha, ukatoa nasaha mara 10, hakurudi nyuma, usawa ni ufanye nini? Utoe bayana kuwa mimi nimemnasihi yule, lakini chungeni, yule si mtu wa sunna, hataki kurudi. Lakini wewe utoa nasaha miaka mingapi? 10, 20, endelea. Na si mtu wa sunna, eleweni, sio kwa asili yake ni mtu wa sunna, la, asili yake ni mubtadi'. Kwa ukaona jambo kama hili pia walitumia katika kuwafanyia watu talbisi. Chungeni sana, chunga. Au mara moja ahlul bid'a waweza kukuteka wewe maskini usijue, ukawa uko pamoja na wao. Chunga dini yako, ni kitu chenye thamani sana, dini yako ghali sana. Usijaribu patapotea katika dini yako, utaulizwa, wallahi utaulizwa Kaburini kule kuhusu dini yako, na kuulizwa dini yako, najua jawabu nalo dini ya Islam, lakini uliishi Uislamu wa aina gani mpaka upate thabati ya kuweza kujibu? Mara nyingi ahlul bid'ah hutumia hii hoja wakasema, nyinyi mwauliza kuhusu fulani na fulani na fulani mtu wa sunna, kwani wewe utaulizwa kaburini kuwa fulani mtu wa sunna ama mtu wa bid'ah? Na sisi tukwambia wewe utaulizwa kaburini kuhusu kuwatetea watu wa bid'ah. Mbona watetea sana? Yani wewe utaulizwa kaburini kuwatetea hawa na kuwahami. Wewe tuambia sisi mtaulizwa nyinyi kuhusu fulani na fulani mtu wa sunna na mtu wa bid'ah kaburini, na sisi tukwambia wewe, na wewe waingilie hilo jambo, utaulizwa wewe. Wewe umpewa kazi ya kuwahami hawa, utaulizwa kaburini hilo, utaulizwa. Basi nyamaza pia wewe. Yaani wana hoja zingine za kipumbavu kabisa, na wewe ukikaa ukiwasikiliza basi kweli sitoulizwa. Kuna mengi utaulizwa kuhusu swala. Hebu niwaulize mimi maswali matatu, si ndio? Man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Hai iko wapi zaka? Zaka iko wapi? Na haji na silatul arham, mbona huulizwi? Sasa si haya yote ingia katika dini? Basi hili pia ni katika dini, mtu kujielewa ile dini yake akaisafisha. Jamani, tuchunge, wallahi tuchunge, ni jambo, ni masala, ni janna na nara, ni pepo na moto, si kitu cha mchezo. Mtu asione kuwa kuijua sunna ni jambo sahali, la wallahi. Na sisi tunasema haya sio kwa sisi tunajua tukitembea mabarabarani watu tunyoshia vidole na nini, ni muona raha, si raha ukienda kila mahali kama celebrity. Kwani hatuna ma celebrity katika dawa? Hamwajui nini? Hata siku moja uambie qala Ibn Battah, maisha yako utaketi mpaka ufe wewe, wala hutawacha kina Ibn Battah na wengineo katika salaf, lala, huambiwi hata siku moja qala Ibn Uthaymeen wala qala Ibn Baz wala qala Al-Albani. Hawa maulama wa asri yetu utajibu yeye ajizungumzia yeye tu. Kwani hamjui Mufti Menk azungumza nini? Lakini akienda mfano Zanzibar kule, oh, stadium nzima ajaa, uonaje siraha hiyo bwana? Yes, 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 furaha sio watu wafuata. Lakini utakwenda kuulizwa mbele ya Allah, ulikuwa waijua haki, kwa nini hukuisema? Na kama kweli waone watu huruma, mbona huambii kweli? Kwa sio kuwa eti mtu yafurahia kuzungumza maneno tunazungumza, la, yabidi ni lazima uzungumze. Ukinyamaza wapata dhambi. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna. Kwa hatuzungumzi hivi kwa sababu tunataka rabsha tu. Nani ambaye apenda rabsha? Nani apenda fujo na watu? Hakuna. Lakini sasa dini yachafuliwa, huwezi kunyamaza. Wallahu almusta'an. Nitasimamia hapa, nafikiri nitakuwa ile ninalokusudia lishaeleweka kwa wale wenye kuelewa. Ikiwa hukunielewa, basi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuelewesha. Na wakati mwingine pengine labda tumetumia maneno makali. Wajua wanaozungumza kuhusu dini mfano wao kama madaktari. Waweza kwenda hospitali ikawa dawa yako ni sindano. Daktari akikwambia utakuwa sindano wiki nzima, usimpige yule daktari, usimtukane, akutakia kheri. Leo utadungwa, usitoke kwenda ukalalamika, ndio dawa yako. Sasa wakati mwingine maneno yaumiza, wewe funga macho kama yale maneno hayakukusudii wewe. Wewe chukua yale maneno ya kila siku wasema nachukua haki na acha batili, si ndio? Sisema hivyo. Sasa chukua haki, uchukue na haki. Sababu watu wa haki hawazungumzi batili. Alhamdulillah. Mmoja asema mimi ningefuata sunna kida ni wakali sana. Wewe wate ule ukali wetu uzungumze, wewe chukua ile sunna kama mkweli. Mimi bwana dawa ifanye vile bwana, njoo wewe ulinganie watu katika sunna kisha ufanye hivyo na kusema sunna hikma.
Njoo kisha upate na watu wa Mombasa, utajua kwa nini kuna lugha fulani zatumika, utaelewa. Ndio kwa mfano hapa kulikuwa na mjadala kwenye redio fulani, jamaa akianza mjadala asema alhamdulillah tuko mbele ya walimu wetu hapa, ajifanya mutawadha kwa watu wa bid'a. Wewe mjua Abu Dujana? Abu Dujana katika vita vya Uhud alitembea vipi? Yani yeye ajifanya mutawadha katika safu ya jihad fi sabilillah. Nyinyi mjui kama rudud ilmia ni jihad fi sabilillah. Si kila mtu yuweza, kuna watu waoga katika haya mazungumzo, waoga. Sasa asema bwana, tuko mbele ya walimu wetu hapa, inshallah tutazungumza mambo ya kielimu. Introduction ikageuzwa ile mic, akapewa ile khurafi. Ile khurafi akasema alhamdulillah, amekiri yuko mbele ya walimu wake, kaa tukufundishe sasa hapa, kwa sababu hamjui lolote nyinyi, mmekuja mbele ya walimu wenu. Umeelewa? Hapo sasa kuanza tu chapigwa 10 bila hamjaanza kuzungumza, watu washaelewa, kumbe na awama wajui kupima. Awamu kweli si yeye mwenyewe akubali mwalimu wake, yaonyesha tena alisoma kwao. Msikia? Sasa hawa hawatumii lugha hizo, hawa hawatumii lugha hizo. Tumia lugha hizo utaiuza dini. Najua mwachukia. After unazungumza pole pole, usifanye haraka. Mtu akifanya jeuri katika sunna, wewe hujaona wajeuri wewe. Alhamdulillah. Kama wewe ufanya jeuri, watu wa sunna wajua kutumia lugha hizo. Na ndio maana huambia wale wanaofanya istihza na sunna, utawakuta wakiona watu wameweka ndevu wafanye istihza, watu wamevaa nguo wamenyanyua juu ya majicho mawili wafanye istihza, na istihza za umiza roho wewe. Yani weza kuzungumza kuhusu ndevu kama ambaye si Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamrisha. Fanya istihza. Sisi tuna zetu, tukikwambia wewe utajificha kidevu. Wallahi alazim. Tuna maneno tukikwambia utajificha hivi kidevu. Kuna bwana mmoja alikuwa akija msikitini hapa kitambo, mwanzo mwanzo, ikifika ile time anaona hii ndio time ya swala, swala swala, shimfanya angalia huku na huku, swala swala. Wewe ushaona hapa msikitini kumbandikwa mahali swala saa ngapi hapa? Ushaona? Lakini akera watu hapa. Mwisho akawa yasema, bwana kama watu waswali kwa time bwana, taswali nyumbani. Siku moja nilisimama, maana alikuwa amezidi. Katika yale maneno mengi niliyozungumza nilisema kuna watu watishia hapa kuwa kama swala iswaliwi kwa wakati wataswali nyumbani. Sasa nikufanyeje kama wewe utakuwa kama mkeo? Vaa dera uswali nyumbani. Sisi tunajua wabuyutuhunna khairul lahunna, wanawake kuswali nyumbani ni bora kwao. Sasa mimi nikufanyeje na nataka kujifananisha na mkewe? Hakuswali tena hapa, bali aligura mtaa. Tulifurahi wewe, atafuta sikio hata paka leo sijamuona wewe paka, maana aliona. Nawaambia tuna maneno tukikwambia wewe chezea ndevu tu, kuna maneno tutakupa utatembea barabarani huko ushike kidevu. Jamaa akajua mimi. Kuna khurafi mmoja namsikia zungumza sema, hawa jamaa tuzungumza mpaka tujificha ficha. Ndio hayo tunataka sisi, mpaka watu wawajue kuwa nyinyi ni matapeli katika dini, mwatapeli watu, mwapoteza watu. Hebu nisimame hapa. Wengine ukiwataja makhurafi mbona naanza kutoka na jasho. Acha nisimame hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.